Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na vipaumbele vilivyotumiwa kuandaa bajeti. Natoa mfano mmoja wa zamani. Naona kwa ni jambo zuri tu na ni jambo ambalo linafaa. Kwa mfano, kuhamia Dodoma kwa haraka iwezekanavyo. Swala sio hoja ya kuhamia Dodoma inafaa ama haifai. Inaweza kuwa ni hoja nzuri. Tulishaamua kwamba tutaenda Dodoma toka miaka 1970. Nakumbuka iliamuliwa, wengi hamjazaliwa, tuko tu BBC ndio tulikuwepo wakati huo. Mwaka 1971 kwamba tunakwenda Dodoma. Lakini baada ya bajeti ya mwaka 2016-17 kupitishwa, ndio pakawa na mkutano mkuu wa CCM. Bajeti imepitishwa, swala la kuhamia Dodoma haraka iwezekanavyo halikuwepo ndani ya bajeti iliyopitishwa, lakini ikaamuliwa tuhamie Dodoma haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hoja sio lile lengo la kuhamia Dodoma. Hoja ni kwamba jambo lolote ambalo unataka litekelezwe kwenye bajeti ni vyema ukalijadili, ulipitishe, liidhinishwe na Bunge, halafu unafanya utekelezaji. Na kuna mambo mengine yameamuliwa na utekelezaji ulianza, lakini hapo katikati tena jambo hilo likawa limekwama. Kwa mfano, kuanzisha bandari ya Bagamoyo na eneo maalum la uchumi la Bagamoyo. Kuna watu walianza kulipwa pesa za maeneo yao kwamba tayari utekelezaji kidogo mshaanza, baadaye tena swala hili likawa limeondolewa katika utekelezaji. Au mradi mkubwa, na ni jambo zuri tu kwamba tufue umeme wa maji, gharama zake zinaweza kuwa ndogo. Mradi huu ukisoma ule mpango wa miaka mitano wa 2016 mpaka 2021, mradi wa Stiegler's Gorge haumo katika mpango. Ukisoma mpango wa TANESCO, wa miradi ya TANESCO, nadhani wao waliweka Stiegler's Gorge mwaka 2021 ama 2022, na ni mpango mkubwa, mradi mkubwa, gharama yake ni karibuni shilingi trilioni dola za Marekani bilioni 3, sawa na shilingi kama trilioni 6.9, zaidi ya nusu ya fedha za maendeleo zilizotengwa katika bajeti ya mwaka 2019-20. Sasa swala sio kwamba huu mradi ni mzuri au sio mzuri. Swala ni kwamba kwanza uchambuliwe, uwekwe kwenye bajeti, uwekwe kwenye mpango, halafu nakwenda kwenye utekelezaji. Sasa unaweza ukawa na mambo mazuri, na wanasiasa ndio tuko hivyo, una mambo mazuri kweli, watu wanapiga makofi hapo huko, na ukaingiza jambo ambalo linahitaji matumizi ya fedha za umma, lakini jambo hilo halijachambuliwa, halijapitishwa kwenye bajeti. Kwa hiyo lengo la kuwa na nidhamu katika masuala ya bajeti ni muhimu sana, ili uweze kuwa na bajeti ambazo unazitekeleza zinaongeza kasi ya kukua kwa uchumi, inaongeza kasi ya vijana kupata ajira, inaongeza kasi ya watu kuneemeka na rasilimali za nchi zilizopo. Kwa hiyo kimsingi, na haya ni mambo ambayo na sisi tumo tunaingia mwaka 2020, tutaingia na ajenda ya furaha na haki sawa kwa wote.
Kwa hiyo wabunge wangu hao wanaoenda kugombea ubunge, watakaokuwa wabunge, tuweze kujiandaa kuwa na nidhamu katika utayarishaji wa sera. Kama chama cha CUF hivi sasa tu tunajipanga tunapotayarisha sera za furaha na haki sawa kwa wote, tuweze kuweka mipango pia ya kuzitekeleza sera hizo, ya kujua hizo sera zitagharimu kiasi gani, fedha ya kuzitekeleza sera hizo itapatikana wapi. Haya ni mambo ambayo kama tulivyokubaliana, hii jopo la wanaoandaa ilani ya uchaguzi, lazima mambo haya unaanza kuyapanga hivi sasa, sio unaingia ndani ya serikali 2020 ndio unaanza sasa kudhani kwamba haya sera zetu tulizokuwa tunazieleza zitagharimu kiasi gani. Inahitaji wanasiasa wote, vyama vyote ambavyo vinajipanga kugombea kinyang'anyiro cha kuingia Ikulu, lazima zile sera zenu au sera zako uweze kuwa umezitathmini, umetazama zina gharama gani katika utekelezaji, na unapoingia katika utekelezaji lazima kuwa na nidhamu katika kuendeleza na kutekeleza bajeti yako. Sasa ukitazama utekelezaji wa bajeti ya mwaka uliopita ya 2018-19, bado bajeti ya 2018-19 makadirio ya bajeti yalikuwa makubwa kuliko utekelezaji wake. Katika hotuba ya bajeti kuna majedwali ambayo waziri ameyaambatisha na hotuba yake ya bajeti. Katika jedwali la kwanza kabisa linaeleza kwamba mapato yaliyokuwa yanakadiriwa kupatikana kwenye bajeti, mapato ya ndani yakijumuisha halmashauri, yalikuwa shilingi trilioni 20.9, lakini mapato halisi yatakuwa kama shilingi trilioni 19.1. Kwa hiyo mapato ya serikali yatakuwa chini ya bajeti kwa asilimia karibuni 10 hivi. Kwa hiyo ni wazi mapato yaliyokadiriwa yalikuwa ni makubwa kuliko uhalisia wa kuyapata mapato yenyewe. Lakini pamoja na kwamba lengo la mapato ya shilingi trilioni 20.1.9 hayakufikiwa, bajeti ya 2019-20 imelenga kukusanya mapato ya ndani shilingi trilioni 23. Sasa ukilinganisha shilingi trilioni 23 na shilingi ambazo uhalisia wa mwaka uliopita wa bajeti ya 2018-19 wa shilingi trilioni 19, unaona kwamba waziri wa fedha wa serikali inatarajia kuongeza matumizi mwaka unaofuata wa fedha, inatarajia kukusanya mapato ya ndani, inaongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa shilingi kwa asilimia 20, kwamba yanaongezeka kutoka trilioni 19 kwenda trilioni 23, kuongeza mapato kwa trilioni 4, sawa na ongezeko la asilimia 20. Sasa ongezeko la mapato kwa mwaka huu wa fedha 2018-19 ukilinganisha na mwaka wa fedha wa 2017-18 Mapato ya serikali yameongezeka kwa 6%. Mapato yameongezeka kwa 6% kwa mwaka huu tunaomaliza mwaka wa fedha. Lakini serikali inatarajia kuongeza mapato kwa mwaka huu unaokuja kwa 20%. Na mwaka huu wa fedha wa 2019/2020.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.